Salim Zanzibar, nuru ya imani yako.
Lazima apate mashirikiano na watu wengine katika familia. Wakati mwingine anaweza kutumia hata mwalimu wa skuli, Mwalimu Juma, mwanangu huyu jitahidi, msemeshe huku skuli, mwelekeze, mwefanye hivi. Kama mwanao mwalimu, unamkabidhi kwa walimu aidha wa madrasa au wa skuli wenye kujiheshimu, ambao unahisi hawa walimu kweli hawaji kumfanyia vibaya mtoto wako, akatumia udhaifu huo. Ukifanya hivyo, mtoto wako anaweza kuongoka.
Kidogo nataka kuuliza, lakini na ushauri ndani yake. Kuna mtu siku moja aliwahi kunifuata, shanifahamu, akanieleza kwamba yeye amewahi kufunga ana mahusiano na mtu sawa, lakini yule mtu ambaye ana mahusiano naye kwamba kafuatilia akagundua kwamba yule mwanamke amezaliwa nje ya ndoa na kashampenda. Kiufupi, mwanamke kampenda mwanamume na mwanamume nampenda mwanamke, lakini mwanamume kumueleza kwamba tena mimi sikutaki siku hivi na hivi na hivi, ani anahofia kwamba atamharibu kisaikolojia, shanifahamu eh? Lakini vile vile inakuwa yani anahofia kwamba kutokea mtihani.
Samahani, aliyezaliwa nje ya ndoa kwa hapo na mwanamke mwanamume?
Ni mwanamke, shanifahamu.
Ehe.
Kwa hiyo mwanamume ani baada ya kufuatilia akagundua kwa mwanamke kwamba amezaliwa nje ya ndoa, binafsi hata ile nafsi tena mapenzi, unajua tena kama alishuka hivi na hajui atafanya nini. Sasa na huku kashamwahidi kwamba mimi nitakuoa, nitafanya hivi, nitafanya hivi, ushafahamu, kashampa hadi tele. Sasa mtu kama huyo unamshauri vipi?
Asante sana. Kwanza niletee huyo jamaa. Niletee. Jamani, kwani alozaa nje ya ndoa huyo mwanamke si yeye kazaliwa? Kwani yeye alimwambia mama yake nzae nje ya ndoa? Ni mipango ya nani? Na kama hivyo nadhani watu wengi tusingeoa wala tusingeolewa. Kwa sababu lile ni kosa la nani? Kwa hiyo yeye yule hana haki. Sasa huyo jamaa aelekezwe, tukaifahamu dini vibaya, aelekezwe jinsi ya kuishi, pengine huyo ndio atakuwa mama mzuri kwa watoto wake, na hawajui tu watoto wale mara nyingi wanakuwa na bahati katika maisha. Fanyeni tafiti hiyo, bahati.